Mtazamaji, karibu katika ripoti za Uyui Media, na ripoti ya leo inatokana na kile ambacho kimejiri katika kikao cha uelimishaji kilichofanywa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, kwa kushirikiana na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kwa kanda ya kati. Na ripoti hii inaeleza kuwa watoa huduma wa mawasiliano kwa kanda ya kati ambayo inajumuisha mikoa ya Tabora, Singida, Dodoma pamoja na Kigoma wamesema sheria ya mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, inayowataka kutoa 1% ya mapato ghafi ni kubwa ikilinganishwa na gharama za uendeshaji wa huduma wanazozitoa. Kauli za watoa huduma kuhusu sheria hiyo zimejiri wakati wa kikao cha uelimishaji kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, ambacho kimefanyika mkoani Tabora na kililenga kuelimisha juu ya juhudi za serikali katika kusimamia na kusaidia wawekezaji kusambaza huduma hizo. Watoa huduma wameomba serikali kubadilisha sheria kutoka 1% ya mapato ghafi na kuwa 1% ya faida, huku wakisema iwapo mfuko wa mawasiliano kwa wote utatoa ruzuku kwa watoa huduma, basi itakuwa msaada wa kujitanua katika maeneo ambayo bado hakuna huduma za kihabari.
Takwa la kisheria ni utekelezaji tu, hamna kitu kingine. Lakini tunachozungumzia kwamba je, inatekelezeka vizuri? Pamoja kwamba ni sheria, inatekelezeka vizuri? Ukizungumzia 1% unaweza kuona kama moja ukaona ni ndogo. Kati ya 100% ukasema si 1% tu ukaona ni ndogo. Lakini unapokuja kwenye mahesabu labda ya mzunguko wa kifedha wa mwaka mzima, tuzungumze kwamba mfano taasisi ndogo imepata milioni 100. Ina wafanyakazi wangapi wanatakiwa walipe mishahara? Wanatakiwa ulipe umeme, ulipe leseni ya TCRA, ulipe na gharama zingine za uendeshaji. Waandishi wa habari wanatakiwa wafuate habari sehemu mbalimbali. Mwisho wa mwaka unashangaa hamna chochote ambacho umekipata. Sana sana umehudumia tu kwa hasara, na leseni ulionayo ni ya biashara. Kwa hiyo usione kwamba 1% kwamba ni ndogo, ni kubwa kwa kuongea ni ndogo, lakini ukija kwenye mahesabu yenyewe unaweza kukuta kwamba unaitoa kwa sehemu ya hasara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kwamba wanatakiwa sheria iweze kubadilishwa, irekebishwe, iwe 1% ya faida. Kama chombo hakijapata faida kisitoe. Sasa unatoa kutoka wapi? Kwa sababu kipaumbele kwanza, namba moja, kipaumbele lazima kwanza uhakikishe kwamba unapata mishahara ya wafanyakazi, uhakikishe unapata umeme, ulipe na leseni. Sasa hiyo 1%, kuna uwezekano pia kwamba ukalipa ile 1% ukashindwa kulipa TCRA, na ukishindwa kulipa TCRA madhara yake ni kwamba chombo chako kitondolewa hewani. Lakini unaweza kulipa pia ukashindwa kununua hata umeme. Kwa hiyo 1% sio ndogo. Nafikiri iwe 1% kwa faida. Yaani umepata shilingi ngapi kwa mwaka, then lipa 1%.
Lakini kingine ni taratibu zile za kiserikali. Sasa kwa mfuko huu kuja na mafunzo hayo tumeyapata, tumeiona fursa hiyo nyingine kwamba tunaweza tukaomba ruzuku tukaongezea kwa kile ambacho tunakipata ili kuweza kutanua masafa yetu na kutoka kwenye leseni ya kiwilaya labda tukaomba hata kimkoa. Inawezekana. Lakini ndani ya leseni ya kiwilaya pia tuna pointi mbili za kuweza kuongeza. Kwa mfano ukiangalia mkoa wetu wa Tabora ni mkubwa sana. Masafa na redio zetu ambazo ziko Tabora hapa na zile za kitaifa hazifiki, kwa mfano Kitunda kule Sikonge, Kipili Sikonge, au na kwenda Usinge kule na maeneo mengine kama hayo. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo tunaweza ikatusaidia tukapeleka masafa maeneo hayo.
JOSEPH Kavishe ambaye ni mwanasheria kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini yani TCRA pamoja na mhandisi Ridhard Sotery kutoka mfuko mawasiliano kwa wote yani UCSAF wamesema sheria ya 1% ya mapato ghafi inasaidia serikali kuendelea kutoa ruzuku na kuunga mkono wawekezaji wote nchini.
Miongoni mwa vyanzo vya mapato vya mfuko ni tozo kutoka kwa watoa huduma. Hili takwa lipo kwa mujibu wa sheria za mfuko, ni sheria kabisa kifungu namba 18 kwamba mtoa huduma yoyote ya mawasiliano ambaye amepewa leseni na TCRA kwamba kutoa huduma za mawasiliano, ni takwa lake kwamba lazima achangie sehemu ya mapato ghafi yake kwa kila mwaka ambao ni 1%. Kwa hiyo hii ni kwa mujibu wa sheria, na vile vile na ndio maana tumewapa mafunzo leo au tumewapa awareness kwamba leo bana, hili ni takwa la kisheria, kwa sababu ina imply kwamba sisi tunaamini mfuko unafikisha huduma ya mawasiliano kwa wananchi. Ile 1% sio kwamba haiendi, inaenda moja kwa moja kwa walengo katika kutekeleza miradi ya kufikisha huduma za mawasiliano. Kwa ule mchango wao ndio huo unaenda kujenga minara na kufikisha huduma za mawasiliano katika maeneo ambayo yana changamoto za mawasiliano.
Ni jambo ambalo lilikuwepo nyakati zote, isipokuwa tu kwenye utekelezaji wa takwa hili kumekuwa na kusuasua kutokana labda na watoa huduma wengine kuto kujua hasa Majukumu ya mfuko na wajibu wao kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Ndio maana imeonekana sasa ni muhimu tukakutana pamoja ili tukajadiliana na kupeana yale majukumu yetu, kila kwa maana ya mtoa huduma ajue majukumu yake ya uchangiaji wa mapato ghafi kwa 1% kwenye mfuko ili kuweza kusaidia kupeleka huduma za mawasiliano kwa sehemu, vijiji ama kata ambazo hazijafikiwa na huduma za mawasiliano kwa ujumla wake. Kwa hiyo TCRA kazi yake ni kusimamia tu utekelezaji wake kama mdau mmojawapo wa mfuko wa mawasiliano kwa wote, na ni kuendelea tu kutoa elimu kwa watoa huduma ambao sasa TCRA ndio inayowapa leseni kwamba ni takwa la kisheria na wana wajibu sasa wa kupeleka, wa kuchangia kama ilivyo takwa la kisheria ili mawasiliano yaweze kuwafikia wananchi wengine ambao hawajafikiwa, mazingira ambayo hayana mvuto wa kibiashara. Kwa hivyo mtoa huduma hawezi kwenda kuwekeza kule kwa sababu akiwekeza anataka faida. Ndio maana serikali imeona ni muhimu kuanzisha huo mfuko ili sasa zile huduma ziweze kuwafikia wananchi wote wa Tanzania.